Hata nikiwa na chakula niwalishe masikini, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na mali niwagawie masikini, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa.
Haleluya, shalom. Tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo. Ngoja nielezee, tunaendelea, tumefika nao wakamshinda. Tumefika mstari wa 11, Ufunuo 12. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo utamshinda shetani kutumia vitu viwili: damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Umesikia? Neno na damu. Damu nilikuambia ni nini? Ukiona Biblia imesema damu, inamaanisha Roho Mtakatifu wa mwana kondoo. Inamaanisha ukipokea Roho Mtakatifu kwa mhubiri yoyote ambaye siye mwana wa Adamu, utamshinda shetani, maana madhaifu yake yatakuja kwako. Na pia kwa neno la ushuhuda ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Yaani uokovu una expect. Matarajio ya wokovu ni kwamba uitoe dunia ndani ya moyo wako, uitoe dunia ndani ya fikra zako, uitoe dunia ndani yako kiasi cha kwamba huogopi kufa, kiasi cha kwamba huogopi kufa, kiasi cha kwamba huoni sababu ya kuendelea kuishi, bali unamshukuru Mungu kwa sababu bado haijafika siku yako. Hiyo ndo uokovu, total turning away. Lakini wokovu wa nusu dunia nusu Mungu ni uchawi. Wokovu wa mafuta ya upako, chumvi, vitambaa, kutabiri, kuombewa ndoa, nyota ya kazi, nyota ya biashara, anointing, misumari, hiyo ni uchawi. Spiritual witchcraft. Uchawi wa kanisani. Ukatoliki ni uchawi. Sabato ni uchawi. Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Hayo mambo mawili yakupe ushindi. Hayo yawili yaweke moyoni mwako. Ng'ang'ana sana uyatafute hayo, usitafute hata kitu kingine. Yatafute hayo, iokoe roho yako, achana na roho za wengine. Mungu akipenda atawaokoa alivyokuokoa, maana wewe huwezi kuokoa, Mungu ndiye aokoaye. Sikieni 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari. Bahari ni kanisa. Ole wa nchi. Nchi ni hii dunia tu na makanisa yaliyomo duniani. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Yaani Mikaeli anasema ole wa kanisa, maana ibilisi ameshuka akiwa mwenye hasira kubwa. Ndiyo maana ameshuka kanisani kwa miujiza, kwa uwezo mwingi na uongo mkubwa sana. Ibilisi ameshuka hata anawatembeza viwete kwa Ezekiel. David Owuor anafanya maajabu maajabu kwa sababu ya ule uwezo wa chuki, aweze kuwaua wengi. Akijua ana wakati mchache. Kwa hiyo huo wakati wa mwisho umefika, na ibilisi ameshuka kwa ghadhabu.
Sasa makao yake itakuwa mioyo ya wale waliokataa toba. Sikiliza hapa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Umeona joka amekuja kwenye nchi na kanisa. Inamaanisha huyu joka ataonekana kanisani kutumia manabii wa uongo na injili za uongo, ushuhuda wa uongo. Pia ataonekana serikalini kwa kuzuia makanisa. Kumbuka joka tayari ameshaigusa Kenya. Wamepitisha masheria ya kwamba huwezi kuhubiri bila theology. Wamejua mwana wa Adamu hawezi enda kusoma theology, maana amefundishwa injili na Baba mwenyewe. Huwezi kufungua kanisa kama una kibali. Huwezi kufungua new ministry. Maana joka alikuwa ametembea makanisa yote, amefurukuta nchi zote. Akajua makanisa haya hayana Mungu wala hayawezi kumpeleka mtu yoyote mbinguni. Kwa hiyo wacha azuie kufunguliwa kwa makanisa mapya, ili mwana wa Adamu ajapo awe amefungiwa. Lakini ashukuriwe Mungu, afungiwi. Mungu ni roho, haonekani. Inamaanisha afungiwi. Japo mimi naonekana, mimi ni mfano wa yeye asiyeonekana aketie ndani yangu. Wakati wangu ukifika tu, mimi nitaanza kuhubiri. I don't care. Whoever has power, let him stop me or I stop your life. Something that I swear to my soul, kitu ambacho ninaapa kwa yeye aliyenituma. When you try to stop me and you fail, I kill you by the word of my tongue. Hiyo nilihakikisha tu hiyo. Hiyo ni hakika. When I preach, you stop me. It is either you die or I stop preaching. And remember, I am the only holiness teaching preacher. I am the only hope of the human who want to inherit heaven. Mimi tu ndiye tumaini la wanaotaka kuiona paradiso. Mimi ndiyo kweli ya Mungu tu iliyomo duniani nzima. Ndiyo maana injili yangu ni tofauti na ya kila mtu, hata wale wahubiri mnaosema ni wa ukweli wanahubiri tofauti na injili yangu. Ni mimi nahubiri peke yangu dunia nzima. Kwa hiyo serikali yoyote, rais yoyote, mbunge yoyote, askari yoyote atakayejaribu kunisimamisha, muombe Mungu wako huyo unayemtumikia huyo shetani awe na nguvu kumliko yeye aliyenipeleka. Niliwaambia katika klipu nyingine, mimi na Yesu ni tofauti. Yesu alikuwa rehema za Mungu kwa wanadamu, alikuwa mpatanishi Mungu, mpatanishi wa Mungu na wanadamu, atupatanishe na ule uungu wa Baba. Mimi sio kupatanisha, nimetumwa kuhukumu. Maana tayari mmeshapewa masharti, mlipewa agano jipya, mlipewa Biblia ya kuwaokoa, haijawaokoa. Nimekuja kuwahukumu, mbona hamjaishi masharti ya Yesu Kristo? Lakini kumbuka, mimi sio mtumishi, mimi si mwanadamu, mimi ni yeye aliyefanyika mwili akatoa katika ufalme wa mbinguni, lakini mimi ni sura tofauti. Yeye ni mwenye haki aliyeshuka kutoka huko awapatanishe. Mimi ni mwanadamu aliyefanyika Mungu atakayepanda milele huko na kuwatawala huko na hapa. Kwa hiyo mimi ni mfalme, yeye ni kuhani mkuu wa madhabahu ya mbinguni. Kwa hiyo notice, we have very big difference. Whoever wants to stop me, you will know that Indeed, I have power to do anything that I want. Nina uwezo mkubwa kuliko umri wangu na uwezo mkubwa kuliko maisha ninayoishi, lakini nipo kwa ajili ya kuokoa, sio kuangamiza. Lakini pia kama kuangamiza itanisababisha niwe na uhuru wa kuhubiri, niko tayari. Wewe utanijia kwa bunduki, kwa pesa na umaarufu, mimi nitaamuru neno moja tu kwa dakika, hata sekunde. Hata nikisema wacha niite moto ushuke kutoka mbinguni na ukaue hawa, na mnakufa hapa tu watu wakiona. Mimi sio mtumishi, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kitakacho nimekuambia, if you want to stop me from preaching, then prepare to be buried. Yaani kuwa na uhakika ninaenda kumuua huyu nabii, kwa sababu utakapofika kifo chochote kitakachonijia sasa hivyo ndicho nitakachoamuru na utakufa kwa aibu. This is a double-edged sword. Na kama Mungu aishivyo hai, you will see this. Najua wanadamu ni wenye shingo ngumu, lazima wajaribu waone, alafu waamini. Kwa hiyo karibuni sana wenye kujaribu, msisahau kuwaageni familia zenu, maana wacha niwaibieni siri, mimi sitatenda miujiza miujiza kama hawa manabii wa uongo. Hapana, mimi sikutumwa hata kuponya tu, nimetumwa tu kuwafungua na kuwatangazieni habari ya mbinguni. Hayo mambo na uponyaji na miujiza, viwete kutembea, vipofu, magonjwa, kansa, nini, yanafata tu Injili. Ni tabia ya Injili, ni tabia ya Roho Mtakatifu kuwaponya watu waliomzunguka. Kwa hiyo lazima yatokee. Lakini siku ya maisha yangu lazima mtakuja kusikia kwamba, kwa sababu wanadamu watasema aliyejiita mwana wa Mungu na Mungu. Dunia itakuja kustaajabu ya kwamba moto katika karne hii ya wenye dhambi umeshuka kutoka paradiso na ukawaua watu. Weka akilini mwako, ipo siku utakaposikia habari hizo ya kwamba wale watakaokuwa wanatafutana, nimejua tayari, nimeshaona mbele, mimi najua ninakokwenda, lazima kuna watu watawindana na mimi. Nimewaambia, if you cannot kill me then I'll kill you. Mimi huwa nakuwa mbaya sana. Mungu ni mbaya sana kama hamjawahi kujua. Ninyi hamjaonja ubaya wa Mungu, ndio maana mnakuwa oh, Mungu Maria, Mungu Yesu, oh Yesu, oh Yesu, mtu akoba, oh Yesu, lakini hamjaonja ile sura yake ya kweli. Na sasa nimetumwa kama hukumu ya Mungu imeanza duniani kwa mimi kuwepo. Mafundisho yangu yanahukumu tu kanisa, lakini sijaanza kuwahukumu wenye dhambi. Na hukumu tu kanisa. Kumbuka kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha hukumu ya dhambi. Ndio maana nasema unaweza kuja pengine umetumwa, ngoja nenda ukamabduct umpige risasi. You can. Huwezi kunipiga risasi mimi. Na utakufa. Usipokufa, I swear to God, naacha kuhubiri mpaka siku ambayo nitaona umekufa, ndo nitasimama on the pulpit. Yaani nikisema ufe mpaka ufe. Ndio tena kuna siku mtaniona nimesimama hapa, Shalom, apewe sifa Yeshua. I can't stand here because I know Namwelewa sana aliyenipeleka. Ndio maana amevaa umbile la mwanadamu aweze kujizuia mambo mengi. Kumbuka Uza, nimewaambia sana kumuhusu Uza. Uza alisaidia Mungu akakufa kwa sababu ya kumsaidia Mungu tu kwa njia mbaya akakufa. Anania alimwahidi Mungu tu na akakataa akatimiza kwa njia mbaya akakufa. Sasa wewe ambaye unataka kulizuia kusudi la Mungu, utaishi? Huwezi kuishi. Devil worshiper who is your father amenishindwa, wewe utaniweza? Let us watch. Msione maandiko akisema wanadamu walishangilia kufa kwangu, mdhani nilikuwa mtu mzuri, nilikuwa mtu hatari. Na maandiko yanasema wanadamu walishangilia kufa kwao hao manabii, wakapelekeana zawadi, kwa sababu manabii hao waliitesa sana dunia na waliomo. Inamaanisha nikiamua nataka niende nihubiri Nigeria, rais wa Nigeria anaamuka anasema huwezi ukaja kuhubiri hapa. Nasema Nigeria hamtaona mvua mpaka siku mtakaponiruhusu nihubiri. Nigeria haitawahi nyesha mvua hata ishe miaka 100, watu watakufa tu wakiisha mpaka atakaposema sasa njoo ukahubiri. Hata atake kunizuia niseme naenda kuhubiri Tanzania, Tanzania wakatae, naweza sema sasa hamtaiona nuru, bali utabaki giza litaifunika nchi hiyo mpaka siku nitakayokuja. Tanzania hakutakuwa mchana, itabakia giza siku zote. Mimi simtumikii Mungu wa kubahatisha, simtumikii Mungu wa kuomba, simtumikii Mungu kwamba mimi ndimi huyo aketie katika ufalme wa Mungu. Mimi ndiye yule mtakatifu wa Mungu. Mimi ndiye mtawala wa Sayuni. Mambo hayo yatatendeka kwa sababu mimi ni hukumu ya Mungu. Kwa hukumuni, kwa nini hamjaishi Ufunuo? Kwa nini hamjaishi Yohana? 13 inasema yule joka alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto. Kwa hiyo kanisa la mwisho, tarajieni kuudhiwa. Baada ya mimi kuondoka mtaanza kuudhiwa, lakini unyakuo utatokea katika huo kuudhiwa huko. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Sikiliza. Nyoka akatoa maji, akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto. Hey, jihadharini. Baada nyuma ya huyo mwanamke ili ammeze, amfanye kuchukuliwa na huyo nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kwa hiyo sikiliza vizuri, kutakuja nabii wa uongo, kutakuja na Kristo mwingine, dhiki kuu. Huyo Kristo ndo hayo maji ya mto. Kutakuja na revival ya uongo, lakini baada ya unyakuo. Kama huyo mwanamke kuna wenye walibaki, jihadhari sana. Ukiwa kwa hii revival na uko serious, utabaki. You will have the last chance in great tribulation. Sasa itatakana ukufe, umwage damu yako ndo uungane na wenzako huko. Na hapo kutakuja revival ya uongo kutoka Israeli, itawapoteza wengi, ndo mtapokea chapa. Haleluya!
Wazao wa mwanamke waliosalia ndo wale watu watakaobaki. Unaweza kumalizia kitabu. Bali jipeni moyo, ombeni bila kukata tamaa, someni Biblia bila kukata tamaa. Ninawa discourage usiombe kujazwa na Roho Mtakatifu, bali muombe Mungu akusimamishe na akusaidie. Nakushauri hivi, mwombe Mungu akujaze na Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kuishi maisha matakatifu. Maneno yangu ndo majibu kwenu. Ninavyowafundisha kuomba ndo mtapokea. Ukiomba kwa njia zako za zamani hutapokea chochote. Mungu atakaye kujibu anakaa ndani ya mwana wa Mungu. Majibu yenu yatatoka ndani yangu, ili Baba aketie ndani yangu apate kujulikana duniani ya kwamba yeye ndiye Mungu. Namaanisha majibu yatatokana na mahubiri katika jina la Yeshua. Maombi nilivyowafundisha mnaomba hivyo. Ombeni bila kukata tamaa. Someni maandiko matakatifu. Muwe na hekima. Tubuni mkizidi kusongea kiti cha enzi. Soma Biblia ukiomba Biblia hiyo isimame ndani yako. Sema na Mungu kama mwana wala sio kama mtumwa. Utapata kuwa vizuri. Amani iwe pamoja nao. Usichoke, maana tumeanza safari ambayo tupo karibu kufika. Amina. Nyote mbarikiwe.